Michezo ya watumishi wa umma ambayo inawashirikisha idara, wizara na taasisi mbalimbali katika serikali yetu itaanza rasmi siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 10 2022. Katika michezo yetu tunatarajia kutumia viwanja mbalimbali. Hapa uwanja wa Mkwakwani ambao utakuwa ndio uwanja wetu mkuu. Viwanja vingine ni shule ya sekondari ya Usagara, Tanga Technical, Popatrali, Tanlodi na viwanja vya polisi Chumbageni pamoja na bandari Tanga. Kwa ufupi, mpaka sasa hivi timu zilizoweza kuthibitisha na baadhi ya timu zilipo hapa jijini Tanga siku tatu kabla ya mashindano. Hii ninavyozungumza siku ya leo, timu ziko siku mbili kwa ajili ya kujifua na kujiweka sawa na kuendana na mazingira ya jiji la Tanga ili kuweza kuwaburudisha watumishi mbalimbali na kuwaburudisha wananchi mbalimbali wa jiji letu la Tanga. Hivyo kwa niaba ya kamati ya utendaji ya shirikisho, naomba tuwakaribishe wananchi wote waweze kufika katika viwanja vyetu hivi mbalimbali ambavyo nimevitaja hapo awali, waweze kushuhudia watumishi wa umma wanavyoweza kupambana na maradhi. Na neno letu kuu katika kuunga mkono serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tunasema kwamba mazoezi mahala pa kazi huondoa magonjwa yasiyoambukiza na huleta tija kwa ufanisi wa taifa letu. Kwa hiyo tunaunga mkono mazoezi ili serikali yetu kuipunguzia gharama kwa maradhi madogo madogo ambayo yanatokana tu kwa kukaa bila kufanya mazoezi. Michezo itakuwa ni mpira wa miguu, mpira wa netiboli, kuvutana na kamba, kutakuwa na mchezo wa baiskeli, kutakuwa na michezo mbalimbali ya riadha, bao, karata na drafti pamoja na darts. Ujumbe wetu mkuu kama nilivyoongea hapo awali, lengo la michezo yetu mwaka huu, neno kuu ni kwamba michezo mahala pa kazi huondoa magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza ni kama presha, kisukari. Hivyo tunawahimiza wananchi pamoja na watumishi waweze kufanya mazoezi mahala pao pa kazi na mahala pale wanapoishi ili kuondoa haya magonjwa ambayo ni vizuri kufanya mazoezi ili asiweze kukukumba kama mtumishi. Kanuni hivi juzi tulikuwa na kikao makao makuu ya nchi jijini Dodoma ya kupanga ratiba, na ratiba tumeshaipanga. Tunatarajia rasmi ratiba hii itatoka usiku wa leo, ikichelewa zaidi ni kesho asubuhi, ili kurahisisha michezo yetu iende na wakati, kwa sababu tunatumia muda mfupi ili kuweza kuendesha michezo yetu. Na kanuni nyingi tumeweza kuwasomea, na siku zote tunasema kanuni tunazozitumia hatuendi nje ya michezo yetu. Tunatumia kanuni za futiboli kama zilivyo, tunatumia kanuni za netiboli, ila kwa watumishi kwa awali tunakuaga na muda wetu labda dakika 60 kwa mpira wa miguu na dakika 40 kwa mpira wa netiboli kwa hatua ya awali. Lakini tunapoenda kwenye mtoano tunafuata kanuni za michezo husika. Tunaomba tuwatangazie viongozi wa vilabu, nadhani Dodoma tuliwekana sawa kuhusu aina ya watumishi, kwa sababu michezo hii serikali imetengeneza mtawanyiko ambao utafanya siku zote kazi za serikali ziendelee kufanyika. Sisi kama watumishi wa serikali kuu tuna michezo yetu ambayo inaitwa SHIMWI, na shirikisho la michezo la mashirika ya umma SHIMUTA, ambapo huko utakutana na timu za TANESCO, TRA, TPA, wao wana michezo yao. Ukienda upande wa serikali za mitaa SHIMISHEMITA, nao wana michezo yao. Kwa hiyo wao tumwambia na wenyewe wajipange kwa ajili ya kushiriki michezo yao. Kuna michezo ya majeshi BAMATA pia ipo kwa ajili ya watumishi ambao ni askari wetu ambao wanatulinda ndani na nje ya nchi yetu. Upande wa zawadi, ndio maana tunasema haya hatusemi mashindano, ni michezo. Lakini zawadi zipo, zawadi ziko mbalimbali kwa sababu tunao wafadhili wetu ambao watatushika mkono. Mwaka jana tulikuwa nao watu wa Agricom na watu wa OSHA. Siku zote tunakuwa nao pamoja. Kwa hiyo kuna zawadi mbalimbali ambazo wameziandaa. Kwa kweli nasema SHIMWI 2022 itakuwa ni ya kipekee ya kiaina yake. Zaidi tunasema tu tuombe Mungu atupe uzima ili wananchi wa Tanga waendelee kufurahia watumishi wa umma wanavyoweza Kukimbizana na magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza. Burudani ni nyingi sana. Wataona watumishi waliokuwa na afya zao, waliokula vizuri na vitambi wakiweza kukimbia, watumishi ambao wana hali ya kutekeleza maelekezo ya serikali yetu kuu chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tuko fiti kwa kweli, waje waone watumishi. Maana michezo inakujenga, inakupa nguvu ya kuweza kutumikia kazi unaenda kuifanya. Bila kuwa na afya nzuri, kuwa na wepesi, hata utekelezaji wako wa kazi kidogo utakuwa kidogo wa kusuasua. Lakini kwa sababu watumishi tunaipenda serikali yetu na tupo tayari kufanya hivyo, basi tunafanya michezo, tunakuwa wepesi na kazi ya Mheshimiwa Rais inakuwa nyepesi pia. Uzinduzi wetu rasmi, wananchi wa jiji la Tanga na watumishi wakuu pamoja na wakuu wetu wa idara, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na watendaji na wote ambao wanahusika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya uzinduzi rasmi ni siku ya tarehe 5, Jumatano ya wiki ijayo hapa uwanja wa Mkwakwani, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atakuja kuungana na wana michezo wenzake wa zamani, kwa sababu alikuwa ni mchezaji mwenzetu kipindi hicho cha nyuma akitumikia ndani ya serikali, ambapo sasa hivi amekuwa waziri wetu mkuu. Tunampenda sana. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Tanga, ujumuike na watumishi, na watumishi wanakupenda sana siku zote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.